Chuo hiki kinazalisha wataalamu mbalimbali wanaotoa huduma za utalii, huduma za ukarimu, mapishi, usafi, namna ya kupokea wageni. Chuo hiki ndo kinatoa product bora Tanzania nzima. Mimi naomba niwaalike Watanzania wote. Sekta ya utalii sasa imeanza kukua, ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi wetu mkuu, jasiri mwongoza njia, ameonyesha njia ya kutanua wigo wa utalii kupitia programu ya Royal Tour. Tunatarajia kupata wageni wengi sana hapa nchini, wageni wa kutoka nje ya nchi. Tusipokuwa na watu walioelimika, waliofundwa vizuri, waliopata maarifa ya kutosha kuwapokea hawa wageni, hakika wageni watatuzidi. Kwa hiyo chuo hiki kinaanza kudahili mwaka huu mwezi wa 7 hivi ninavyoongea. Ninawaalika Watanzania wote wenye shauku ya kujifunza namna ya kukirimu wageni, namna ya kuwapokea, namna ya kuwatembeza kwenye maeneo yetu ya hifadhi, lakini hata namna ya usafi na huduma zote za wageni. Chuo chetu hiki kinatoa wataalamu wazuri kabisa. Karibuni mjiandikishe, muweze kuleta watoto wenu waweze kujifunza. Lakini kwa kuwa tunatanua soko kubwa la utalii, tunaenda kucreate au kuanzisha kuzalisha kazi kubwa kwa watoto wetu. Kwa hiyo hii ni fursa mojawapo ambayo ya kujiajiri, na pia watakaoweza kuajiriwa kwenye makampuni mbalimbali wataweza kujiajiri kupitia sekta hii ya utalii. Karibuni sana Watanzania wote, hii ndo fursa kwenu. Mama ameshafanya sehemu yake, ni jukumu letu sisi sasa tufanye na sisi sehemu yetu.
Nimefurahi sana leo kuweza kupata fursa ya kufika kwenye maonyesho haya ya 46 Sabasaba ambayo naona maandalizi ni mazuri sana, hasa katika banda letu hili la Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa hapa nilipo ambapo ni sehemu ambayo Chuo cha Taifa cha Utalii kinaonyesha huduma zake inazozitoa kwa wananchi. Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tuna matawi manne. Matawi yetu mawili yako hapa jijini Dar es Salaam, tukiwa na tawi la Bustani, lakini pia tukiwa na tawi la Temeke, lakini pia tuko kule katika mkoa wa Mwanza tuna tawi letu lingine, lakini pia tuna tawi kule mkoa wa Arusha. Nikiongelea kuhusu Royal Tour, sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tuna mipango mingi. Tuna mipango ya muda mfupi, lakini pia tuna mipango ya muda mrefu. Tukianzia na mipango ya muda mfupi, kama kazi kuu za chuo zinavyohusika kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalam katika sekta ya utalii. Katika mpango wa muda mfupi, sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumejipanga kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa wadau muhimu katika mnyororo wa utalii. Sasa tunapoongelea wadau muhimu katika mnyororo wa utalii, wadau ni wengi, kwa sababu kwa maana kabisa utalii ni uzoefu. Mgeni anapokuja Tanzania bila kujali amepata huduma kutoka kwa nani, ni lazima sisi Chuo cha Taifa cha Utalii kuhakikisha anapata huduma nzuri. Kwa hiyo tunatoa mafunzo kwa maafisa uhamiaji, maafisa polisi, waendesha vyombo vya usafiri, wanaoshughulika na huduma za upishi na huduma zingine mbalimbali, ili kuhakikisha mgeni anapokuja nchini, anapopata uzoefu wake wa huduma yoyote, inakuwa ni huduma inayokidhi viwango vya aina mbalimbali. Lakini tuna mipango mingi ya muda mrefu. Kwanza kama chuo tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya diploma. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama chuo ni kuhakikisha tunatoa mafunzo ili wahitimu wanapotoka wanaweza kukidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo sisi ni katika vyuo vya serikali ambavyo vinatoa mafunzo ya kuhakikisha wanafunzi wanajifunza kwa muda mrefu zaidi katika mafunzo ya vitendo zaidi na sio nadharia, ili wanapotoka waweze kuwa na ujuzi unaotakiwa. Lakini sio hilo tu, sisi kama chuo cha serikali pia tunatekeleza programu mbalimbali ambazo zinalenga kukuza ujuzi. Tukianza kabisa, tuna programu inayoitwa Uwanagenzi, ambao sisi ni chuo cha kwanza hapa nchini kuanza kutekeleza programu hiyo kuanzia mwaka ule 2014 2015. Na kwa maana kabisa programu ya Uwanagenzi ni nini? Programu hii maana yake ni wanafunzi wanajifunza wakiwa katika maeneo ya kazi. Hivyo inahakikisha wanafunzi wanapata ujuzi stahiki wa kuwa tayari kwenda kuajiriwa.